Katika vitu ambavyo hutakiwi kuvikosa maishani ni lango la ndoto. Mlango wa ndoto na maono hapa. Hii chakra ya hapa, mlango wa ndoto na maono ni muhimu sana katika maisha yako. Na kama umefikia hatua unakuwa na shida ya kuota ndoto na kusahau, unaota ndoto unasahau, maanake ni kwamba ipo siku utakuja kupata janga kubwa na hautaliona katika ndoto. Kwa hiyo universe huwa inatoa taarifa kila kitu kinachokujia katika maisha yako, cha mbele, cha sasa, au hata kama uliwahi kupata tukio nyuma, unaweza kuiuliza universe na ikakuonyesha nini chanzo cha hilo tatizo. Mfano mtazamaji, una uwezo wa kuzuia majanga, una uwezo wa kuharibu mipango mibaya juu yako kama mlango wako wa ndoto uko wazi. Sasa ikitokea unakuwa na tabia ya kuota na kusahau, hiyo ni hatari sana mpendwa mtazamaji. Unaweza ukajikuta siku moja unaingia kwenye matatizo makubwa, lakini tu kumbe kwamba mlango wako wa ndoto ulikuwa umefunga. Roho mbaya zilikuwa zimeharibu mlango wako wa ndoto. Hivi vitu huwa ni kama vyakula, dawa, ni kama unavyokula tu chakula. Usikae zaidi ya siku 7 bila kufanya dawa yoyote. Niliwahi kuelezea ushuhuda mmoja katika akaunti yangu ya YouTube miaka 2 iliyopita. Kuna siku moja nilikuwa Moshi, Kilimanjaro huko. Nimefika pale, nimekaa kama siku 2, siku ya pili nikaota nimembeba mwanangu mkubwa. Halafu ninalia sana. Lakini nikajiuliza mbona mtoto yuko salama na yuko nyumbani? Nilichofanya mpendwa mtazamaji, kwa sababu tayari universe ilinitaarifu kwamba kuna tatizo linakuja kwa mtoto, nikafunga. Dua za kufunga zina nguvu sana mpendwa mtazamaji. Kwanza nikachukua jina la mtoto nikaliloweka kwenye maji ya chumvi, nikamwagia mafuta ya mzeituni, nikasema hakuna ubaya utakaomkuta mwanangu. Unatamka kwa jina la Yesu Kristo, kwa dini yako, kwa sababu universe ni moja na kila binadamu anatumia element 4 za ulimwengu. Basi nikafunga siku ya kwanza, nikawa nakula jioni na nabatilisha ile ndoto isimtokee mwanangu. Siku ya pili nikala jioni, siku ya tatu nikarudi nyumbani. Baada ya kuwa nimerudi nyumbani nikamkuta mtoto ni mzima kabisa, hana tatizo lolote. Tukalala siku hiyo. Asubuhi nimeenda ofisini. Ili nafika tu ofisini naambiwa mtoto alikuwa amepanda juu ya ukuta na ameanguka kwenye nondo, na zile nondo zimemtoboa tumbo. Mpendwa mtazamaji, nilirudi nikasema, Mungu, hii ndoto si ulinionyesha nikiwa Moshi, lakini nilifunga na kuomba. Mpendwa mtazamaji, nimerudi nyumbani nikakuta kweli mtoto kazungukwa na majirani hapo, wanatoa huduma ya kwanza, damu zinatoka tumboni. Nikabeba mtoto nikapeleka hospitali kubwa. Kufika hospitali kubwa akapewa huduma ya kwanza, wakapiga ultrasound, daktari akasema kweli amechomwa na nondo lakini haijaleta madhara yoyote. Kwa walichofanya wakampa tu dawa za kukausha vidonda na antibiotiki, mtoto ndani ya siku 7 akawa amepona. Hebu fikiria nisingeibatilisha ile ndoto kwa kufunga, ina maana ile chuma, ile nondo kwa sababu ilichoma usawa wa figo, ilikuwa inaenda kutoboa mpaka figo. Kwa kuna mafundi mafundi, kwa kuna ujenzi pale nyumbani. Kwa kuna nondo zilikuwa zimeachwa ovyo ovyo. Kwa hiyo hii ndio umuhimu sana wa kufungua lango la ndoto. Universe itakuonyesha mambo ya ajabu. Sasa ikitokea unasahau sahau ndoto, unasahau ama unaota ndoto mbaya, kwa sababu unapoota ndoto mbaya ni lazima zitatokea. Kwa hiyo leo nitakufundisha jinsi ya kufungua mlango wa ndoto na jinsi ya kuzuia ndoto mbaya. Mungu au universe huwa anaongea na watu wake anaowapenda kwa kupitia ndoto kama uko karibu naye. Basi mpendwa mtazamaji, utatakiwa uwe na limao hivi. Hii ni limao, ni kadogo, lakini limao lolote chukua lililokomaa vizuri, sio ndimu, nimeongelea limao. Limao ni lemon. Basi utalikata vipande vinne usiku kabla ya kulala. Kata usawa huu katikati, alafu unalikata tena upside down, juu juu chini, unaona? Kwa hiyo itatoka vipande vinne. Usiku unapotaka kulala, kama una shida ya kusahau sahau ndoto ama huwa hauoti kabisa, mlango wako wa ndoto umefunga kabisa, utachukua kipande cha kwanza, utasema Mwenyezi Mungu, ninakuomba kama kuna kizuizi chochote kinachozuia nisiote ndoto, ninakiharibu kuanzia leo. Utasugua kile kipande cha kwanza kwenye kiganja chako, huku unamwomba Mwenyezi Mungu afunge mlango wa ndoto. Ukimaliza na kitupa kile kipande, unachukua tena kipande cha pili, unasugua kiganja cha pili kwenye kiganja. Unachukua tena kipande cha tatu, unasugua chini ya unyayo mguu mmoja wa kushoto na chini ya unyayo mguu mwingine wa kulia. Baada ya siku 3 mlango wa ndoto utafunguka na utaanza kuota ndoto mbalimbali. Universe itakuonyesha. Hata kama mtu anapanga kitu kibaya juu yako, unaweza kumwepuka. Pili, jifunze sana kupanda miti nyumbani kwako.
Unapopanda miti nyumbani, miti huwa ina kawaida ya kuleta viumbe kama ndege, panzi, sio vipepeo. Wale viumbe ikitokea kuna emergency huwa wana tabia ya kujulisha. Kwa mfano hapa nyumbani kwangu ukifika nina miti mingi sana ya miembe na kila aina ya miti ipo. Sasa kama siku mbili zilizopita alikuja panzi, kuna mapanzi fulani makubwa. Nikasema hii ni taarifa kutoka katika universe. Mungu hajaonyesha katika ndoto, lakini kuna taarifa. Basi siku hiyo ya jioni akaja binti mmoja ambaye ni kama ndugu, lakini ndugu ambaye ni mkorofi sana. Universe ikanionyesha kwamba kuna mtu atakuja lakini sio mtu mzuri. Kwa hiyo nilichofanya nikamkaribisha, nikakaa naye pale nyumbani kama saa mawili, baadaye nikamtoa yale mazingira ya nyumbani kwa sababu tayari universe ilishanionyesha huyu mtu amekuja kwa nia mbaya, asilale hapa. Universe ilinionyesha kupitia panzi kwenye lango la ndoto sikuota. Kwa hiyo nilichofanya baada ya hapo nikaamua kuchukua sandimu limao nikasugua mikono na miguu yangu kama nilivyokuelekeza hapa. Tayari lango la ndoto limefunguka na nimeanza kuona maono. Kwa hiyo ndo faida ya kufungua mlango wako wa tatu wa fahamu. Jicho la tatu hapa, jicho la ndoto. Utafunguaje? Kwa kutumia viganja vyako hivi viwili na nyayo za miguu. Kila kitu kinafunguka. Basi mpendwa mtazamaji, hii ndio faida ya kufungua milango ya ndoto. Universe itakuonyesha kama kuna kitu chochote kinakuja. Na simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Baada ya hapo huwa sina guarantee sana kupokea simu wala message kwa saa za Afrika Mashariki. Lakini unaweza ukatuma message nitazijibu taratibu, nakuwa nazijibu. Halafu ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, au kama unamfahamu mtu anayeumwa magonjwa sugu mbalimbali. Na hapa Tanzania tunatuma dawa, unapokea ndani ya siku 2. Nje ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 7. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, fibroids, ndani ya mfuko wa kizazi yenye uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7. Ninakutibu bila operation. Kama uvimbe una sentimita 7 utatakiwa kumaliza dozi 2. Lakini guarantee ni sentimita 7. Hiyo na 100% ya kutibu. Tunazo dawa kwa ajili ya PID sugu, UTI sugu, matatizo yote ya kizazi, ugumba, kila kitu. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume, wai mapema. Uvimbe wa tezi dume kabla hujaanza kuwekewa mipira ya kukojolea. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari, dawa yenye uwezo wa kushusha pressure ndani ya mwezi mmoja na ndani ya siku 10 pressure yako itakaa kawaida. Tuna dawa kwa ajili ya kushusha pressure na sukari, moyo uliopanuka kwa sababu ya pressure, stroke, umepigwa stroke upande mmoja, una mgonjwa ama unaweza kuwa sio wewe, lakini una mgonjwa unamjua, dozi ya miezi 2. Baada ya mwezi mmoja atasimama na atatembea na utaanza kuona matokeo baada ya siku 10, na nina uzoefu wa hizi dawa kwa miaka 20. Mpendwa mtazamaji, tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume, kwa macho kushindwa kuona mbali au karibu, vitoto vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho, allergy ya macho, macho kuwasha sana. Unatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja, kama unavaa miwani ni miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya kupandisha kinga za mwili kwa mtu mwenye magonjwa sugu mbalimbali. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno, fungus, meno yanayouma, unang'oa meno kila mara, tonsils, matezi ya kooni. Tunazo dawa kwa ajili ya kifafa, dozi ya mwezi mmoja, hautaangua kifafa tena. Na tunatuma kokote Tanzania, nje ya Tanzania ni siku 7. Tunazo dawa kwa ajili ya pumu, asthma, pneumonia, mafua sugu, kikohozi sugu, dozi ya wiki 3. Utapona kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya uzito. Kwa kama hupendi kunenepa, hupendi kuwa mnene, ipo dawa inapunguza kilo 5 kila baada ya siku 10. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio, arthritis, rheumatism, dozi ya wiki 3 mpaka 6. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa, tunakutibu unapona kabisa, mpendwa mtazamaji. Lakini pia hii huwa pia ni dalili ya kinga za mwili zinakuwa sio nzuri. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, figo zenye mawe, figo ambazo hazichuji sumu vizuri mwilini. So, kwa mtu ambaye labda una kijana wako ametumia madawa ya kulevya, ametumia mbangi, dozi ya mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara. Unaona biashara zako haiendi vizuri, umejaribu hivi na hivi imeshindikana, ipo dawa inaitwa KKK. Inafanya vitu vingi sana, inatibu magonjwa mengi KKK ina mvuto mkubwa sana, utapendwa na kila mtu, kila mtu atapenda bidhaa zako. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi. Unaona huyu anakusumbua, haeleweki. Wakati mwingine anafanya hivyo kumbe kashafanywa vitu vyake huko. Lakini pia unajua una mpenzi ambaye anateswa kwa Sababu labda amelishwa madawa ya limbwata, haeleweki, haeleweki. Ipo dawa ya limbwata yenyewe ni siku 7 tu, tunaiharibu limbwata yote. Mpendwa mtazamaji, tunatuma popote duniani. Kwa watu wa TikTok, namba yangu kwenye profile picture. Watu wa YouTube naweka namba ya simu kwenye kila video. Ninakupenda sana mpendwa mtazamaji, Mungu akubariki sana. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe.